Tatbiqu wal amalu bil ilmi nafi. Ushafahamu hayo masala tayari. Ili wewe usemwe kwamba una ilmu, lazima uwe na mbawa ya tano: at-tatbiqu, kutekeleza kile ulichokisoma na ukakifahamu, wal amalu bil ilmi nafi, na kufanyia kazi ilmu yenye manufaa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomogopa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa ni wale wenye ilmu. Kuonesha kwamba kumbe elimu si kufahamu tu pekee, bali ili tuseme wewe una ilmu, hii ilmu ukisoma inatakiwa ikuathiri kwenye moyo wako, uwe na kumwogopa Allah, umwogope Allah, umwogopa Allah ambako kutapelekea wewe uache mambo ya haram na mambo ya shubuhat, na ufanye mambo ya wajibat, na ufanye mambo ya sunna. Hiyo ndio ilmu, ndugu zangu. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud, laysa al-ilmu bikathrati riwaya, elimu si kukithirisha riwaya nyingi ikawa wewe umezihifadhi hizo ilmu. Innama al-ilmu khashyatullah, hakika ilmu hasa ni kumwogopa Allah. وقال العلامة السعدي رحمه الله تعالى، na mwingi wa ilmu Abdurrahman as-Sa'di anasema, fa kullu man kana billahi a'lama, kila yule ambaye atakuwa ni mwenye kumjua zaidi Allah, kana akthara lahu khashyah, basi atakuwa ni mwingi wa kumwogopa Allah. Wa aujabat lahu khashyatullah, na itampelekea yeye kule kumwogopa Allah kulikutokana elimu aliyoisoma, alinkifafa, kujiachanisha, anil maasi, na maasiya, walistidada liliqa'i man yakhsha, na kufanya maandalizi ya kukutana yule anayemwogopa. Tafsiru Sa'di imekuja hivi. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, ambao wameamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale msiyafanya? Wewe unasema ilmu qala Allah qala Rasulullah, lakini hufanyi kazi, wewe si kitu chochote kile, wewe ni katika watu wajinga. Waqala Abbas bin Ahmad fi qawlihi ta'ala, na amesema kuonesha kwamba elimu ya wewe kusoma bila kufanya kazi, bila ya kutekeleza, wewe huna ilmu, unahesabika kwamba wewe ni katika watu wajinga, hujawa na ilmu. Ili useme kwamba wewe una ilmu, lazima utekeleze, lazima ufanyie kazi, na ndipo ilmu yako itakuwa inazidi siku hadi siku, kama alivyosema Abbas bin Ahmad fi qawlihi ta'ala, katika tafsiri ya kauli yake aliposema, walladhina jahadu fina, na wale ambao wamefanya jitihada kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Qala, yeye akasema huyu mwanachuoni, alladhina, maana yake hiyo aya, alladhina ya'maluna bima ya'lamuna, wale ambao wanafanya kazi yale wanayoyajua, nahdihim ila ma la ya'lamun, tutawaongoza na kuyafahamu yale ambayo walikuwa hawayajui. Haya maneno yamekuja katika Iqtida'ul Ilmi al-Amal lil-Khatib al-Baghdadi. Kwa hiyo wewe ukiona mtu anasoma ilmu kisha akaifanyia kazi, basi ujue kwamba Allah atamfahamu, atamfahamisha kile ambacho alikuwa akijua. Kwa hiyo ilmu itakuwa ni dalili kwake, itajidalilisha kwake ilmu. Na ndio maana as-salaf walikuwa ni wepesi katika kudaka masaili ya dini, tofauti na sisi. Sisi elimu kwetu imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunarundika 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 elimu, lakini hatufanyii kazi, hatufanyii nini kazi. Lakini lau kama tusoma kisha tunafanya kazi, elimu ingalikuwa ni sahali kwetu sisi. Mbawa ya sita, ittiba'u minhaji salaf as-salih, kufuata njia ya wema waliotangulia. Li'annahu, kwamba kwa sababu mambo yalivyo, la yakunu al-ilmu nafi'a, haitakuwa elimu uliyoisoma ni yenye kunufaisha. Fayantafi'u bihi almuslimu fi dunya wal akhirah, akanufaika nayo elimu hiyo muislam katika dunia yake na akhira. Hatta yakuna ala minhaji salaf salih, mpaka awe yeye Yuko juu ya njia ya wema waliotangulia. Wadalilu qawluhu ta'ala wa man yushaqiqi rasula, na mwenye kumuasi mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea yeye mwenyewe, wa nuslihi jahannama wasaat masira, na tumemwandalia jahannam na hayo mafikio mabaya. Unaona hiyo aya inavyoweka wazi aliposema waman yushaqiqi rasula, mwenye kumuasi mtume alayhi wassalam, yake amesoma sunna hapo nini sunna, ameisoma sunna, amesoma hadithi za mtume alayhi wassalam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu Qur'an, amesoma Qur'an na sunna, amesoma nini Qur'an na sunna, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini katika kuifahamu hiyo Qur'an, katika kuifahamu hiyo aya Qur'an na kuifahamu hiyo hadithi ya mtume alayhi wassalam, akafuata njia isiyokuwa ya waumini katika kufanya kazi hiyo aya ya Qur'an au kuifanya kazi hadithi ya Mtume sallam, akafuata njia isiyokuwa ya waumini ambao ni masahaba wa mtume alayhi wassalam. Huyu mtu wa sampuli hii Allah asema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea yeye mwenyewe. Sheikh Abdurrahman Sindi yake akasema la nuwaffiquhu lilkhair, hatutamwafikisha kupatia kheri huyo, bali atakuwa ni mtu wa shari, na ndio maana ameandaliwa jahannam wasaat masira. Na hayo ni marejeo mabaya, kuonesha kwamba lazima tunaposoma tupite katika ufahamu wa wema waliotangulia, ndipo elimu tutakayoisoma italeta matunda. Waqala al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, na amesema al-Imam Ibn Rajab Allah mrehemu, falilmu an-nafi'u, bas elimu yenye manfaa, min hadhihi al-ulumi kulliha, kutokana hizi elimu zote, dhabtu nusus al-kitabi was-sunna, ni kudhibiti dalili za kitabu cha Allah na sunna. Unaona, dalili za kitabu na sunna. Hiyo ni stage za kupata elimu. Wewe ukitaka kupata elimu, kwanza dhibiti dalili zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna. Qala Allah, qala Rasulullah. Kudhibiti na kudhibiti kuna namna mbili, kuna dhabtu sadri na dhabtu alkitaba. Kuna kudhibiti kwa kuandika kwenye makaratasi na kuna kudhibiti kwa kuhifadhi. Kwa hiyo ukidhibiti kwa kuhifadhi katika moyo wako aya ya Qur'an au hadithi ya Mtume, hapo hujamaliza bado, hujaipata ilmu. Ili uipate ilmu, akasema wafahamu maaniha, na kufahamu maana zake hizo aya, maana hiyo ilmu unayosoma ufahamu maana yake, fahamu hiyo inatosha? Haitoshi. Bali wataqayyudu fi dhalika, na kujifunga katika kufahamu maana hiyo ilmu unayosoma, iwe ni aya au hadithi, bil ma'thuri, kwa yale yaliyopokelewa ani sahaba, kutoka kwa masahaba, watabi'in na at-tabi'in wa tabi'ihim, na wale waliowafuata at-tabi'in, fi maani al-Qur'ani wal hadith, katika maana za aya za Qur'ani na hadithi. Haya maneno yamekuja katika fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf. Hapo tumekosewa tu. Tayib. وقال أبو بكر الرازي، نعم سيما الإمام أبو بكر الرازي، سمعت الخواص، من يمسكي الإمام الخواص يقول أكسيما ليس العلم بكثرة الرواية، elimu si kukithirisha kuhifadhi riwaya nyingi, umehifadhi hii riwaya ile riwaya ile riwaya, hapana. Wa innama alalimu, bali mwenye elimu hasa man ittabaa alilma, ni yule aliyefuata elimu, wastamalahu, na akaitumia, waqtada bisunan, na akaiga sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba wake. Wa in kana qalila alilmi, hata kama atakuwa ni mchache wa elimu, huyu ndio mwenye ilmu. Faman taraka hadha alminhaja, mwenye kuacha manhaji hii. Sasa ipi hii tuliyoitaja hapa? Kusoma aya Qur'an au hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kisha Ukafahamu maana yake, kisha ukarudi katika ufahamu wa nani? As-salaf. Ukarudi katika ufahamu wa nani? As-salaf. Stage hizo tatu jamaa, kila masala unayoisoma ukipita, jitahidi upite katika nyanja hizo. Soma aya au hadithi ya Mtume salama, uhifadhi. Ukishaihifadhi fahamu maana yake. Ukishafahamu maana yake, urudi katika ufahamu wa wema ambao umetangulia. Ukiacha njia hiyo, mwenye kuacha njia hiyo, fahuwa jahilun, huyo ni mjinga. Wa in kana kathira alilmi walkutubi, hata kama atakuwa ni mwingi wa ilmu, amesoma ilmu nyingi na vitabu vingi amevisoma, lakini hawezi kusema qala Allah, qala Rasulullah, qala Abu Bakar, hawezi kusema hivyo, au qala Umar, yani hawezi kutafsiri aya au hadithi kwa mujibu wa vile walivyofahamu as-salaf, huwa jahil, huyo ni mjinga, huyo utakuwa ni mjinga. Li'annahu, kwa sababu lan yanfaku al-insan, haitawezekana kujiachanisha mwanadamu anil jahli, na ujinga, hatta yataallama, mpaka ajifundishe ilmu ala minhaji salaf salih, juu ya njia ya wema waliotangulia, kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi al-Kafiyah ash-Shafiyah, kama alivyosema Ibn al-Qayyim katika al-Kafiyah ash-Shafiyah, anasemaje? Waljahlu da'un qatilu, na ujinga ni gonjwa baya lenye kuua watu. Wa shifauhu, na hilo gonjwa mimi ninalo na wewe tunalo, ili tulituondoke. Ibn al-Qayyim atuambia na tiba yake na ponyo yake huwa ujinga. Amran, ni mambo mawili, ni vidonge viwili, fi tarkibi muttafiqan, ambavyo vimekubaliana katika, vimeendana katika mpangilio wake. Ni vidonge gani hivyo ili tupone maradhi ya ujinga jamaa, ili tuondokewe na ujinga, tuwe na ilmu? Tumeze vidonge gani? Nassun min alqur'ani au min sunnatin, ni dalili, tupate dalili kutokana na Qur'an, aya za Qur'an, au min sunnatin, au katika sunna. Hivi ndio vidonge viwili. Inatosha? Haitoshi. Lazima tupate daktari wa kutuambia namna ya kumeza vidonge hivi. Daktari ni nani? Ibn Qayyim akasema wa tabibu dhalika al-alimu ar-rabbani, na daktari wa kumezesha vidonge hivyo viwili ambavyo ni aya ya Qur'ani na hadithi, ni al-alimu ar-rabbani, ni yule mwanachuoni anayewalea watu akianza na madogo ya dini kwenda makubwa ya dini. Allahu akbar! Hadha huwa manhaju salaf na hadha huwa manhaju talib al-ilm. Hii ndio njia inayopita talib al-ilm fi akhdhihi lililmi an-nafi', katika kuichukua ilmu. Faman arada an yazula anhu al-jahlu, bas anayetaka umuondoke ujinga, wa yaksiba al-ilma an-nafi'a, na avune elimu yenye manufaa, fahadha tariquhu, basi ndio njia yake. Allahu akbar. Saba, nadhani hicho ni kipengele cha mwisho. Tumalizie kipengele cha mwisho, mbawa ya saba.